Jina naitwa Ashura Athman Ditopile, ni mwekezaji wa kata ya Kisarawe tu, lakini pia ni katibu wa jumuiya ya wazazi tawi la Mwasonga. Namshukuru Mungu kwa juhudi binafsi nimeweza kutafuta mfadhili wa kujenga ofisi ya chama katika tawi la Mwasonga na ujenzi ndio kama hivi unaendelea. Nimefanya jitihada hizi kwa ajili ya kumsapoti, kumuunga mkono mguu kwa mguu, mkono kwa mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kile ambacho yeye anakipambania kujenga nchi yetu vizuri na kutuweka vizuri. Na katika juhudi hizi mimi binafsi yangu naahidi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kila lile jambo ambalo yeye analitaka. Akihitaji kututumia tupo, tutajitahidi vile ambavyo yeye anataka ili kusudi tufanye, na tunahakikisha 2025 tunamuweka tena madarakani kwa kumsimamisha kidedea kwa kura nyingi, na maendeleo yetu tunaamini yanatokana na yeye. Na kama mwanamke na sisi wanawake tunajitoa kwa ajili ya kumsapoti yeye, mama yetu, mwanamke mwenzetu, tunaamini atatufikisha mbali. Tunashukuru sana.
Napenda kutoa pongezi zangu na shukrani kwa ndugu yetu mwanachama wetu, katibu wa jumuiya ya wazazi tawi la Mwasonga, ndugu Ashura Athumani Ditopile. Aliyoyafanya ni makubwa. Aliyoyafanya ni makubwa. Moja, amewezesha kutusaidia kupata mdhamini aliyetununulia kiwanja cha chama. Tumekabidhiwa hati ya kiwanja cha chama. Toka muda mrefu sana sisi hapa tawi la Mwasonga takriban miaka 30 hatuna eneo la chama. Na ukizingatia tawi letu hapa ni tawi mama, limezaa matawi karibia 6, lakini sisi hatuna eneo la chama. Lakini pili la nguvu zaidi na lenye upendo kwake ni kwamba amewezesha pia kutuletea mdhamini ambaye kama unavyoona ujenzi wa ofisi unaendelea. Kwa hivyo mpaka hapo tu mimi kwanza nampongeza sana na nashukuru sana. Lakini kwa nini nasema haya? Tunajifunza mambo mengi sana. Ni watu wengi sana wa namna hii wapo, lakini wito wao, huyu mwenzetu kaguswa na wito wake, ndo kama hivyo katuletea mdhamini ndugu yetu Bwana Julius Mbezi. Tunampongeza sana. Amejitolea kutupa kiwanja, lakini pia katujengea mpaka hapa msingi unakaribika, unakamilika. Lakini nampongeza na ninategemea pengine juhudi zake hizi alizozionesha ziendelee ili ifikie hatua na sisi wana Mwasonga tuwe kwenye ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi.